Kuna misemo ya Kiafrika inasema hivi. Kuna msemo mmoja ameutumia marehemu Kizebo ambaye alikuwa mwalimu wa historia, anasema apoteaye njia hurudi alikoanzia. Apoteaye njia hurudi alikoanzia. Maanake nini? Ukipotea kabla hujaanza kubabaika babaika, wewe rudi mahali ambako wanakufahamu.
Uanze.
Hivi hivyo waliniambiaje? Unarudi kwenye kile kituo, kwenye hiyo point, unasema lakini waliniambia nikifanya hivi fanya ndio. Sasa sisi kitu tunachokifahamu hapa Tanzania ni Kiswahili. Tumepotea kwenye elimu, turudi kwenye Kiswahili ili tuweze kwenda vizuri, tusibabaike.
Ndio. Ndio.
Apoteaye njia urudi alikoanzia.
Kuanzia.
Huo ni msemo wa Kiafrika.
Ndio.
Lakini uko msemo mwingine unasema hivi, gogo la mti hata likiwekwa mtoni kwa miaka 100 haliwezi kubadilika kuwa mamba. Nilitumia msemo, niandika makala juzi mwezi wa 6 tarehe 10, tulikuwa tuna mkutano hapa chuo kikuu. Gogo la mti hata likikaa mtoni miaka 100 haliwezi kubadilika kuwa mamba.
Ndio. Kuwa mamba. Tabaki tu kuwa gogo la mti.
Litabaki kuwa gogo. Sasa sisi kuna watu ambao hawa wanaotetea Kiingereza, kuna watu ambao wanadhani vijana wetu hawa siku moja watabadilika kuwa Waingereza. Watakuwa wanazungumza Kiingereza, anazungumza afanya hivi nywele na unaona you know like sasa wewe unataka umfundishe ili awe mamba huyu gogo, au unataka abakie gogo na aendelee tu kwa gogo wake hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadhani
Na wewe ni gogo linalojitambua.
tambua, nimetoa tu mfano na hii ni methali ya Kiafrika.
Ndio.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kuweka gogo ndani ya maji na ukadhani litakuwa mamba, likakaa pale kila siku naangalia halijabadilika halijabadilika. Ndio watu wetu hawa, vijana wetu, kila wakati Kiingereza kipandi hawawezi kuwa mamba.
Mamba ndio.
Tuwafundishe tu Kiingereza vizuri, lakini tuwafanye kwamba hawa wako hivyo, hawa ni wa Afrika, hawa ni wa Tanzania na si Waingereza. Ni sawa sawa na kujaribu kumfanya mtu anayejifunza gani awe Mchina au Mfaransa. Na Wafaransa walitumia sana hiyo hali.
Ndio.
Kote walikotawala walikuwa wanataka wafanye Waafrika wa Faransa. Mpaka leo ukienda DRC, ukienda Senegal, haya mambo tunaobishania sisi sasa hivi, wao ulimwengu wao wote umezunguka na Kifaransa.
Ndio. Ndio.
Huna Kifaransa, huna elimu.
Una elimu.
Sisi tunasema juu ya Kiingereza, wao Kifaransa.
Una tatizo la Kiingereza, una tatizo la Kifaransa.
Huna Kifaransa, wewe una elimu, wewe hujui chochote, hujui Kifaransa. Kwa
Kama hapa tunavyokejeliana, mtu ajui, yani ajui Kiingereza anaonekana hajasoma.
hajasoma maana chochote huyu.
Kwa hiyo matokeo yake tumekuwa na wasomi na hata wale viongozi ambao wanaingiza Vingereza vingi, ndio hicho sasa KISWAKINGE, Swanglish inakuwa inaingia sana
Tatizo kubwa zaidi wanakariri.
kutisha wenzao.
Matokeo yake ni kwamba mtu anakariri kwa sababu angependa faulu, ili asije akadhaniwa kwamba yeye ajui Kiingereza. Kwa anakariri, akipata mtihani tusema sasa hivi tuna A 14, sasa hivi tuna division 1 30. Sasa unaona, lakini hizo division 1 au A zinatafsirika kwenye kazi ya huyo mtu. Unaweza kumuona kwamba huyo mtu kwa kazi hii na hii na hii ni division 1. Hapana.
Hapana.
Kwa sababu ingekuwa hivyo pale gerezani kule kuna vijana wanaotengeneza magari gerezani kule wako vijiweni, wana ujuzi, wana ueledi wa vitu mbalimbali vya kazi zao. Hawazungumzi Kiingereza, lakini wana ufundi, unaona, wana ujuzi, wanaona maarifa.
Wazungumzi. Wana ujuzi, maarifa wana.
Wanachohitaji tu ni hata akikwambia ase leta si baadaye useme kabureta au shock absorber, anasema shock anataja chochote kile, lakini wewe usema usiende kumsaisha kwamba unajua hii inaitwa shock absorber na Kiingereza chako. Yeye utamsaisha, lakini atakwambia sisi tunaifunga hivi. Sasa unataka ifungwe au unataka jina? Unaona? Kwa hivyo kuna watu ambao wana tatizo hilo la kudhani kwamba ukiongea Kiingereza una akili au ukiongea Kifaransa una akili.
Ndio. Na akili.
Ukienda Angola au Msumbiji ni Kireno.
Ndio.
Hujui Kireno wewe huna akili.
Una akili.
Yaani wewe unaishi ulimwengu wapi? Dunia nzima ni Kireno. Unaona hapo? Ndivyo walivyotufanya hao waliotutawala mawazo yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msemo wangu wa pili ambao hata niutoa kwenye makala ni kwamba gogo la mti linaweza kukaa ndani ya mto au ndani ya maji kwa miaka 100, haliwezi kubadilika kuwa mamba. Lakini msemo wa tatu ambao unatuhusu sana sasa hivi Tanzania ni kwamba usinga wa kuwazima, unajua usinga eh?
Ndio. Usinga, usinga.
Usinga kama mkia wa nini?
Ndio.
Usinga wa kuwazima haupungi mashetani.
Upungi.
Sisi tuna mashetani mengi yametupanda huko. Tunajaribu kuyapunga. Ukienda kwa waganga wa mitishamba hawa, waganga wa kupunga mashetani hawa, anakuambia wazi kabisa hawezi kwenda kwa jirani kuchukua usinga akautumia kupunga mashetani, hayatoki.
Mangube wote kujeni, mangube wote kujeni hapa, mangube wote kujeni hapa, nawaita mangube wote kujeni hapa, kujeni hapa mangube wote, nataka kabisa nidibu huyu mtu hapa. Kujeni wote mangube hapa, kujeni, kujeni mangube wote hapa, kujeni, kujeni mangube hapa, kujeni, kujeni mangube, kujeni mangube, kujeni mangube hapa, kujeni mangube, mangube kujeni hapa, mangube kujeni hapa, mangube kujeni, mangube kujeni, mangube kujeni hapa. Huyu hapa Nyamata huyu. Nyamata kuja hapa, Nyamata, Nyamata kuja hapa, Nyamata.
Lazima uwe na usinga wako wewe mwenyewe ndipo utakapoweza kutoa mashetani.
Ndiyo.
Sisi Tanzania hapa vijana wetu kuna mashetani chungu mzima, tunachukua usinga wa Kiingereza badala ya kutumia lugha yetu hapa, usinga wetu wenyewe kupunga yale mashetani. Huyu jamaa ana elimu, apate elimu, huyu ana ujuzi, apate ujuzi, ana weledi, apate weledi. Tunatumia usinga tulionao.
Ndiyo.
Badala yake tunakwenda kutumia usinga wa Kiingereza.
Sawa sawa.
Haiwezekani tukapunga mashetani.
Hiyo ni misemo mizito kabisa ya kustahili kutafakari, ambayo inatufanya tutafakari ni nini tunataka.
Yaani ni haiwezekani, na ni misemo ya Kiafrika. Haiwezekani, mashetani yatakuwepo, na ndio unaona mtu ana daktari wa binadamu anataka ameandikiwa kwamba bana labda fanya upasuaji wa kidole, yeye anakwenda kupasua sikio na hivi, kwa sababu ametumia usinga kuondoa hilo shetani, halikutoka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hana ujuzi. Nawaonea madaktari, sio kwamba wako hivyo wengi, lakini ni mfano.
Ni mfano mzuri.
Hebu angalia watu wanatulaumu sasa hivi. Oh, nyie wa Tanzania mbona Waswahili huko nje ni wa Kenya? Hivi wa Tanzania mbona wanafundisha Kiswahili si wa nchi gani? Lakini wanaonea Waswahili. Ingawa ni kweli, lakini wanaonea Waswahili. Hebu niambie ni Mtanzania gani katika mambo ya sheria yuko katika sheria za kimataifa? Si kuna mikataba mingi ya kimataifa ambako watu wanapata mikataba.
Ndiyo.
Angalia ni Watanzania ngapi wako huko.
Tanzania wangapi?
Angalia wahandisi, engineers ambao wanapewa kazi za kimataifa huko nje. Ni wahandisi wangapi ambao kuna Watanzania? Kwa nini wanaonea Waswahili? Kwa nini wanadhani kwamba Waswahili hawa kwa Kiswahili chao angekuwa dunia nzima ni Waswahili tu? Lakini hawasemi juu ya wanasheria, hawasemi juu ya wahandisi, hawasemi juu ya madaktari.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini? Sasa kuna tatizo, unaona?
Tatizo ni pana zaidi.
Kuna tatizo. Sasa nikamilishe jambo moja. Unajua kuna tatizo katika mfumo wa elimu. Na ndio maana sisi tumesema sasa ili tufundishe lugha ya Kiswahili ienee Afrika, tunaachana na lugha za kikoloni.
Tunacho.
Mimi siwezi kwenda kufundisha Kiswahili Angola nikafundisha kwa Kireno. Kama ambavyo unadhani nikienda labda kufundisha Kiswahili Afrika Kusini nitatumia Kiingereza. Hapana. Kwa sababu unamsababishia yule mwanafunzi matatizo mawili. Anajifunza Kiingereza kama ambavyo anajifunza Kiingereza, anajifunza hicho Kiswahili.
Ndiyo.
Na tatizo kubwa zaidi, anadhani Kiswahili kimekwenda kufuta lugha zake. Kwa nini usimfundishe mtu wa Afrika Kusini kama ni Mzulu, mfundishe Kiswahili kwa Kizulu?
Ndiyo.
Ataona thamani ya Kiswahili, lakini pia kwamba inaongeza thamani ya lugha yake ya Kizulu. Ukienda kwa Msepedi, kwa Msoto, kwa Mkosa, kwa nani, wote wale. Nenda Swaziland, Eswatini, wafundishe Kiswahili kwa kutumia Kiswati.
Tumia Kiswahili.
Usitumie Kiingereza hata kwa sababu walitawaliwa na Waingereza. Nenda Malawi, usiwafundishe wa Malawi Kiswahili kwa kutumia Kiingereza kwa sababu Malawi ilitawaliwa na Waingereza kama sisi. Yule mtoto unampa kazi mbili, anajifunza Kiingereza ambacho unajifunza na wewe, lakini anajifunza lugha ya Kiswahili, unamfukuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Mfundishe Malawi Kiswahili kwa kutumia Chichewa. Kwanza inamsaidia kwa sababu anaona uhusiano wa lugha zote za Kibantu.
Ndiyo.
Anaona uhusiano wa maneno ya Kiswahili na maneno ya Chichewa au maneno ya Kizulu.
Kinyanja kinafanana sana na Kiswahili.
Ndio Kinyanja. Nenda kwa Zimbabwe, Washona au Wandebele.
Ndiyo.
Sindebele au Kishona kinafanana na Kiswahili. Wafundishe kwa namna kuliko kumfundisha kwa Kiingereza, kwa sababu tu unataka kuvuta lugha ya Kiingereza na wewe akuone kwamba wewe ni msomi, una akili.
Ndiyo.
Ni kasumba. Tusipoondokana na kasumba aina hiyo, hatuwezi kuendelea. Tutakuwa tunapiga miaka nenda miaka rudi humo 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 humo, kama bata ambaye yuko pale kwenye mchanga, kila akifanya hivi anataka kuingia, kumbe
Ndiyo.
anafukua shimo lake mwenyewe. Sasa tuna tatizo katika sera ya elimu.
Ndiyo.
Mfumo wa elimu, mfumo mzima wa elimu una tatizo. Na bahati nzuri serikali imelijua hilo. Sasa hivi ninavyozungumza kuna kamati inaupitia Kwanza imepitia sera ya elimu, sasa imepitia mitaala ya elimu. Katika tume kuna walimu ambao wamebobea katika swala la walimu, ambao wanajua mambo ya mitaala, ambao wanajua mambo yote ya pedagogia, yani kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio wanapitia sasa.
Kwa hivyo wanapitia mitaala, wanapitia pia sera. Tatizo ukienda kwa wazazi leo ukawauliza, si ajabu, mimi sifanye utafiti huu, si ajabu wakakwambia tungependa watoto wetu wafahamu Kiingereza. Na mimi kweli nawakubali.
Na si kuna wazazi wengi sasa hivi, hilo sio ni tatizo ambalo yaani ni swala ambalo ninaliangalia vile vile, wazazi ambao wanapeleka watoto English medium.
Ndio.
Nataka kuwasikia na wenyewe maoni yao, ni nini kinachowasukuma kuamini kwamba huo ndio mwelekeo mzuri.
Unajua mimi kwanza mimi wazazi wa aina hiyo nawaelewa na nawahurumia. Kwa sababu wamedanganywa na media. Vyombo vya habari vimetangaza sana kuhusu Kiingereza lugha ya dunia, Kiingereza ndio kila kitu, Kiingereza hivi, kama kwamba
Na English medium zinaibuka nyingi.
sababu hiyo ndio ajenda yangu ya mwisho. Nitakwambia kwa nini unadhani, kwa nini ni swala hili la huo mfumo unaoendeza Kiingereza. Kwa nini? Na kuna vyombo vyake, kuna taasisi ambazo zinasimamia hivyo ambavyo ukitaka kupambana navyo umekwisha. Benki ya Dunia ina nani zake, inatoa vitu gani ambavyo vinasema mkienda hivi tutawapa fedha, mkienda hivi hampati fedha.
Ndio.
Nani anaongoza Benki ya Dunia? Kwa hivyo wazazi leo ukienda kwa wauliza, wasema mimi nataka mtoto wangu afahamu Kiingereza. Kwa nini? Atapata kazi. Kwa hiyo ukiwa na Kiingereza utapata kazi. Unaambia sawa, ni vizuri sana, hata mimi ningependa mtoto na kumwombea apate kazi. Lakini kwa nini umfundishe kwa Kiingereza usimfundishe kwa Kiswahili alafu kumfundisha Kiingereza? Hapo mzazi anajibu. Hizi shule hizi ambazo zinaibuka kwa sababu ni biashara.
Ndio.
Leo hii upepo ukibadilika, unaona sasa hivi watu wengi, nikupe mfano, watu waliokuwa wanakuja kusoma lugha ya Kiswahili chuo au vyuo, sasa hivi vyuo vikuu walikuwa wachache sana. Lakini tangu mwaka huu, toka sema mwaka jana, mwaka huu na miaka, watakuwa ni wengi, kwa sababu lugha ya Kiswahili imetangazwa sasa hivi, kwa sababu ajira zimepatikana nyingi sasa hivi huko nje.
Ndio. Nje.
Yaani kila mtu anataka Kiswahili, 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 unaona hapo.
Ndio.
Kwa hivyo wanafunzi hapa na wazazi, mwanangu akisoma Kiswahili atapata kazi nje. Kwa mimi namuelewa mzazi ambaye angependa, anamtakia mtoto jambo zuri.
Jambo zuri.
Ikibadilika tu atakwenda huko.
Atakwenda.
Hata hawa wenye shule za Kiingereza leo wakisikia uwekezaji katika shule za Kiswahili unalipa, watabadilisha, kwa sababu wao wanafanya biashara, ni biashara.
Watabadilika. Ndio.
Lakini nakwambia ikiwa sisi Tanzania tungeamua kwamba lugha ya Kiswahili iwe lugha ya kufundishia, kwanza tungekuwa mbali sana.
Ndio.
Lakini tungekuwa na mapambano ambayo huenda ndio wasiwasi, kwa sababu Waingereza wataona kwamba sisi tunaanzisha njia ya kujikomboa ambayo watu wengine watakuja kutufuata, na hivyo kifikra, lakini pia na maendeleo mengi, kwa sababu mtoto unapomfundisha kwa mfano sayansi, akaenda nyumbani akaanza kujadili yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe katika fikra zake anafikiria kwa Kiswahili, anapata mawazo hayo, anataka kujaribu hiki hivi.
Tutakuwa tunajikomboa kifikra na maendeleo pia yatafuata.
Huyo mtoto mawazo yake yanazidi kukua, ana lugha ambayo anaifikiria, ana lugha ambayo anayo anaitumia.
Ndio.
Unapombadilishia lugha anakwama pale, unaua hali ya uvumbuzi na hali ya udadisi. Mtoto hadadisi kwa Kiingereza, hana hiyo lugha ya Kiingereza ndani ya kichwa chake, anadadisi kwa lugha yake alionayo, anaota hiyo lugha.
Ndio.
Sasa ukifungua hivyo, tutapata wanasayansi wazuri, tutapata watu wanaodadisi vizuri, tutapata watu wanaojiamini kwa ujumla wao, tutaanza kuwa na maendeleo kama hizo nchi za kote huko.
Kama hizo nchi nyingine kuna wataalamu wa Kichina na wanavumbua vitu.
Sasa wao wanataka sisi tusifikie huko, ni lazima tuendelee kuwategemea, na huwezi kuendelea kuwategemea kwa lugha yako.
Ndio.
Kitu cha kwanza kwa mujibu wa Frantz Fanon, ili mtawale mtu unamtawala kwa lugha.
Ndio.
Unamnyang'anya uwezo wake wa kufikiri kwa sababu unampatia lugha ambayo hataweza kuendelea nayo, lakini pia unamnyang'anya uwezo wake wa kujiamini. Ukishafanya hivyo unaweza kumtawala.
Ndio.
Ndipo utasikia sentensi za unajua Kiingereza maana yake una akili, unajua Kiingereza utapata kazi. Utasikia watu wengine wanasema huyu bwana anatudanganya, watoto wake anawapeleka kwenye shule za Kiingereza, alafu anataka sisi wengine tujifunze Kiswahili ili kesho watoto wake waje watutawale sisi.
Tayari.
Unaona mawazo ya ajabu kabisa aina hiyo. Hata kama mimi ningekuwa na watoto milioni 1 nimewazaa, hivi kweli ndio watapata kazi zote hizo? Unaona ni hoja ya kitoto kabisa, kwa sababu kwanza hujazuiwa kuwa na lugha ya Kiingereza, lakini hiyo haihalalishi kwamba hiyo lugha ni ya kufundishia.
Ndiyo.
Na wazazi wanaopeleka watoto wao katika hizo shule za Kiingereza, kitu kinachowavutia sana ukiacha mbali Kiingereza ni miundombinu ya shule.
Miundombinu
Darasani mwalimu anakuwa na wanafunzi wachache.
wachache. Yeah.
Kila mwalimu anaweza akamfahamu mtoto huyu ana udhaifu huu, ana hiki, hivyo hivyo kabisa.
Anakuwa anamhudumia kwa karibu zaidi. Mm.
Mwalimu huyu analipwa vizuri.
Ndiyo.
Kwa miundombinu yote inamsaidia mwalimu na mwanafunzi waendelee.
Ndiyo.
Ukirudi katika shule zetu sisi, darasa moja walimu wanafunzi 100.
Mia.
Mwalimu hatajui akanyage wapi, hakuna hivi, unaona?
Na wanafunzi hawajulikani kabisa, wanakuja wanaondoka.
Hajulikani. Wengine wakikwepa darasa hujui kama ameingia. Sisi unaona, huwezi.
Huwezi kuwakabiliana na wanafunzi 100.
Sasa Kiingereza inakuja ni kitu cha pili au cha tatu cha kwa nini wazazi wanatuma.
Ni ule ubora wa shule ndio unavutia.
Kwa hiyo utakuta watu wanashindana shule ile shule, lakini kwa kweli hawaendi pale kwa sababu ya Kiingereza tu. Hata katoto kanaporudi nyumbani, ukiwa nakaangalia, unaona katoto kanajitahidi kujituma hiki na hivi, hata kazi nyingine za nje. Zamani zamani sana miaka ya 60 wazazi wetu na hata miaka ya 70 walipokuwa wanasoma, walikuwa wanasoma pia kitu kinachoitwa masomo nje ya masomo ya kawaida, extra curricular. Yaani katika ile mitaala unapata pia mambo mengine ya nje. Kwa mfano mtoto anasoma muziki, kwa anakuwa na kipaji cha muziki.
Cha muziki.
Anasoma labda useremala, anasoma ushonaji, maarifa nyumbani, anashona mbali na mambo yake hivyo.
Ambazo wenzetu wanafanya ndio shule zinapelekwaje huko nje.
Hata shule za baadhi ya shule za English medium zinafanya mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto akitoka kule akija nyumbani unaona kweli huyu amebadilika, kuna jambo hili amejitahidi hapa na hivi, unaona.
Ndio.
Hata zamani zile shule za Kiswahili watoto walikuwa wanaweza kufua wenyewe, kulima na hivi, unaona. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mwalimu au shule imewekeza kwa watoto wale, imewekeza kwa walimu, watoto wake ni wachache, wanalipa hela nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanazidi, walimu wanapata motisha.
Ndio.
Sio swala la Kiingereza tu, ni swala la kila kitu.
Sio swala Kiingereza. Yeah.
Kwa hivyo wazazi leo wakiambiwa kuna shule ya Kiswahili pale, tuliomba sisi shule ya Kiswahili kwamba tunaomba tupate chuo kikuu kimoja cha Kiswahili, tupate shule ya sekondari ya Kiswahili, ili tumpate mtoto atoke shule ya msingi kwa Kiswahili, aingie sekondari kwa Kiswahili, aende sekondari ya juu kwa Kiswahili, aende ya.
Fanye majaribio.
Halafu tuone wafanye mtihani ule ule wa kidato cha pili, kidato cha nne, kidato cha sita, mtihani ule ule, lakini hawa wanafanya kwa Kiswahili, hawa kwa Kiingereza. Tuone mtihani wa Kiingereza wa wanafunzi wanaosoma masomo yao yote kwa Kiswahili, wanafanyaje mtihani wao wa Kiingereza? Uongeaji wao wa Kiingereza unakuwaje? Kwa sababu wana mwalimu mzuri wa Kiingereza.
Ndio.
Tulikataliwa. Sasa tulitaka tuwaonyeshe kwamba jamani, haya mambo tunayozungumza yako hivi.
Yanawezekana kufanya hivi.
Jambo la mwisho kabisa, duniani kote hakuna nchi yeyote ile iliyoendelea kwa kutumia lugha ya watu wengine. Sizungumzi hizi lugha za nchi za Kiafrika ambazo hapana. Nazungumza nchi ambazo zimeendelea.
Ndio.
Hakuna nchi yoyote duniani, ziwe ndogo za kiuchumi, ziwe kubwa za kiuchumi, hakuna nchi yoyote duniani iliyoendelea kwa kutumia lugha ya nchi nyingine. Ukitaja mimi nitakupa nakwambia kweli hakuna.
Yeah, hakuna.
Ukienda Scandinavia wanatumia lugha zao, wanawaendeleza watoto, wanawajenga, alafu baadaye wanawafundisha lugha za kimataifa.
Ndio.
Katoto kanajua Kiswedish, kanajua Kiingereza vizuri. Kidanish Denmark wanajua Kiingereza vizuri.
Jerumani.
Nenda Ujerumani, anajua Kijerumani chake vizuri sana, anajiamini, anajua Kiingereza.
Jua Kiingereza.
Nenda Urusi, nenda Ubelgiji, nenda Austria, yani kote utakapokwenda.
Ndio.
Acha Ulaya, nenda Canada, nenda Marekani kwenyewe, nenda kusini, nchi ambazo zimeendelea.
Ndio.
Unaona?
Kabisa.
Sasa sisi nenda sasa hivi Asia, Korea.
Ndio.
Mimi nilikwenda kutembelea chuo kikuu cha Hankuk, kiko Korea Kusini.
Ndio.
Wanafundishwa kwa Kikorea.
Kwa Kikorea.
Vitoto vina ujuzi wa vidogo kabisa, vina uvumbuzi, vina udadisi toka kinajengwa kinajamii.
Malumbano ya hoja yanafanyika.
Nenda Japan. Hawana Kiingereza, lakini wanakuja baadaye kufahamu Kiingereza kwa kujifunza lugha ya Kiingereza. Lakini wana ujuzi mzuri wa teknolojia.
Sawa sawa.
Lakini wanafundishwa lugha ya Kiingereza kama lugha, sio lugha ya kufundishia, kama lugha, kama somo.
Wako wapi? Angalia Wachina. Wachina wana Kiingereza kwa kweli si kizuri.
Ndiyo.
Wengi.
Ndiyo.
Lakini haiwanyimi kuwa na ujuzi.
Haiwanyimi ujuzi.
Baadaye akitaka kujifunza Kiingereza anayo nafasi kubwa ya kujifunza Kiingereza.
Ndiyo.
Lakini anakuambia cha nini? Sisi Wachina tuko wengi. Lugha ya kwanza kwa wingi wa watu, lugha ya kwanza kwa wingi wa watu, lugha ya kwanza ni Kichina. Lugha ya pili Kihispaniola, lugha ya tatu ndio Kiingereza. Sikia mwezi wa 7, tarehe 7 wakati wa siku ya Kiswahili duniani,
Ndiyo.
Mheshimiwa Waziri Mchengerwa akisema tunataka kujenga chuo kikuu cha Kiswahili. Jambo zuri sana.
Sawa.
Wawe na chuo kikuu cha Kiswahili. Alafu tupate watu watakaoingia mpaka huko.
Na hilo ndio lilikuwa swali langu la mwisho kwamba unaonaje hii siku sasa ambayo tumeipata, kama hivyo uongozi wa kisiasa umeanza kuzungumzia kuwa na chuo.
Walimu wazuri na hivi. Ndio.
Unaona kuna faida gani nyingine zitaendelea kuja au ambazo zipo tayari, sisi kama nchi ambayo ndio tunajivunia Kiswahili, hii inatakiwa ndio tuwe wenyeji wa Kiswahili, ndio lugha yetu hii. Unaona hii siku inatunufaisha vipi? Maana kuna hoja kwamba kama vile tumepewa tu siku ya kutupoza, lakini haina mantiki sana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, hatujapewa. Duniani lugha zote kuu zina siku yake ambayo mnatakiwa mjivune.
Ndiyo.
Inatakiwa muishangilie. Mnatakiwa kusema huu ni utambulisho wetu. Sasa watu wanaosema labda zimepewa ni wale ambao hawajajiamini kama lugha ya Kiswahili ni utambulisho wetu. Unajua kuna wengi wanasema, unajua mimi kwanza Kiswahili nimekikuta huku mjini. Mimi ni Msukuma.
Ndiyo.
Mimi Kiswahili nimekuta yani, mimi ni Mhaya. Mimi nimekuta hiki yani sio lugha yangu, mimi ni Mchaga, mimi ni Mgogo, hiyo sio yangu. Unaona? Wanasahau kwamba Watanzania wote pamoja na lugha zetu hizi tunaunganishwa na lugha hii moja. Ndio mojawapo ya sifa ya Tanzania.
Ndiyo.
Ukitaja Tanzania unataja Kiswahili.
Utaja Kiswahili.
Na ndio maana tarehe 7 mwezi wa 7 imechukuliwa hii tarehe kwa sababu ya Tanzania mwaka 54, sio tawi ya nchi nyingine yote. Mwaka 54 tarehe 7 mwezi wa 7 wakati wanaanza chama cha tano, ndipo ilipozungumzwa katika mkutano wa kwanza kabisa wa tano, wa kwanza tano ya kwanza kabisa hivi kwamba lugha hii ya Kiswahili itakuwa ndio lugha ya kutuunganisha sisi Watanganyika.